Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So tunaendelea from where we left about my story. So guys, before forgetting, kindly pray for my mom. She's very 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 sick. Na huyo ndio mtu mwenye, like I can say, ni mtu mwenye najivunia. She is everything to me. And for now, like vitu zinaenda vile zinaenda, kindly guys pray for her. She's suffering and alienda hosi mara ya kwanza tukaambiwa hakuna ugonjwa, tuliambiwa hakuna ugonjwa. So sisi tunajua kichwa ikikuuma, we usually know that ni kutokunywa maji, yeah. And for sure she was not taking water, hakuwa anakunywa maji. So I'm sure like juu alikuwa amekunywa kunywa maji in the past one week, hiyo kitu ya kichwa kumuuma inafaa ikuwe imeisha. But sasa kenye tunashindwa ni anafika mahali anasema hii side kutoka hapa kwa shingo hivi mpaka na hii mkono kufikia hapa, anasikia like inakuwa mzito, inaishiwa power, hana nguvu, haezi hata inua, yani inakuwa tu mzito, like inakaa kama inakufa side moja. So I'm so stressed up and wako Nairobi, we don't have anyone mwenye anaweza tusaidia. So guys, I'm pleading for your prayers. Kindly put her into your prayers whenever you pray. Mumweke tu kwa maombi because sisi hatuna mzazi mwingine apart from yeye. Ukiangalia our father figures, they are not into our picture. Sisi ni wale wenye tumereiziwa na single parent, yani single mother. So hata pale Nairobi tuko tu hapo kwa juu ya kujishikilia since hatuna mahali penye tunaweza enda. We just decided let us live our own life. So I think mtamweka kwa maombi because mimi niko Gulf na I have my younger siblings wako huko nyumbani. So I'm just fed up. I'm just fed up. Like sometimes nakaa hivi stress inanigonga, and you know guys, mnajuanga vile mzazi haswa mama akiwa mgonjwa na yeye ndio kila kitu. Like I'm feeling the pain, like juu unajua the last minute tuliongea naye alikuwa ananiambia anaishiwa nguvu, haezi tembea, anaona giza, like so I was like at this my age sikuwa na expect kama hii. You know, kuna tu ile maisha umezoea na you cannot avoid it. So mimi nimezoea mama yangu kama mtu wangu wa karibu. If I have anything to do, lazima naongea naye na anipe advice. Yeah. If kama I'm undergoing something, I usually share with him first. Yeah. So mumweka kwa maombi. Alitoka jana, they travel to my grandmother, walienda ushago jana, walianza safari ya kwenda ushago jana. Like let me say kuamkia leo because it was 12. It was 12 at night. So na ikifika saa 6 ya usiku siku nakuwa kumekucha, tushaingia siku ingine. Yeah, so I'm hoping that hiyo saa 6 yenye walienda kitu around saa 5 hapo watakuwa wamefika Western. Yeah, watakuwa wamefika Western. Juu nimepiga simu zao haziendi through. Juu mimi kwenye niko natumia WhatsApp, siwezi piga simu direct, I'm using WhatsApp, yeah. So that is it guys. So my two brothers are the one who are in the house right now in Nairobi kindly. And tunaomba kila kitu kuwe sawa na Mungu atasimama kwa kila jambo. So I don't take it for granted, but I just say thank you to the Lord for everything that is happening, guys. So wacha tuendelee na episode about my story. So nilikuwa nimefika pale pa nilikuwa naulizwa na the teacher on duty, Madam Florence aliniuliza what's not happening, ni nini imefanya mguu. Guys, hata sikuwa na kitu ya kuexplain because mguu yenyewe ilifura tu.
All of a sudden nikashindwa kutembea, like vitu zilienda tu haraka haraka. So nikavumilia, nikavumilia. The following day the pain was too much. Asubuhi nikiamka niko sawa, but ikifika mchana miguu inakaa imekuwa mzito, siwezi tembea. I'm feeling like nilikuwa naumia sana, si kichwa inaniuma. So after 2 days nikapelekwa hosi. Kupelekwa hosi nikaambiwa hakuna ugonjwa inaonekana kwa tumbo, naambiwa niko na ulcers. About the headache nikaambiwa nikunywe a lot of water. Na guys, mimi nilikuwa nakunywa maji kama shit. So I suffered like that, I suffered, I suffered. So there is this one day after nimetoka hosi, hata walimu walichoka, hata principal mwenyewe alichoka. After nimetoka hosi nikarudi kwa class. Kurudi kwa class that day sikukaa class sana, nikaenda sick bay. So kwenda sick bay nikakaa huko kurest huko, like nikafika mahali nikapoteza appetite. At those state my stepdad was hakuwa anataka hata kusikia story like mimi ni mgonjwa, hakuwa anataka aambiwe kitu. So we were fighting my life, mimi na mama yangu na Mungu katikati. So we struggle a lot, we struggled a lot. So guys, nikakaa, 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 hey, vitu haziendi. So there is this one day I was in class, ilikuwa preps time, and I can say big up to my friend, my school mother, Sylvia Amoka. Was it Sylvia Amoka? Yes, Sylvia Amoka. That girl was my prayer warrior. She was my prayer warrior. Mimi ni wakati wenye tulipatananga na yeye, watu walikuwa wananiambia ako divorce, sijui nini. So most of the people were telling me like that. But mi sikubother. Niliambia Mungu, Mungu, kama this is one way umeniletea huyu partner ili nipate kupona, thank you. So nilikaa, nikakaa. So that day around kitu saa 2 nilikuwa na a lot of pain. I was feeling cold na I'm shivering. Like nguvu inaniisha na feel pain yenye hata siwezi explain. So guys, nikaanza kulia kwa darasa, nikaanza kulia. So most of my classmates, that is in form 2, most of my classmates walikuwa wanajua Sylvia Moka is my friend na she is my school mama. So one of them went to call her na akamwambia, walipatania lu, akamwambia, your daughter hayuko sawa, your daughter analia class, analala nini. So she was like, what's not happening? And that day, I remember it was on Friday. I did not go to assembly in the morning because the pain I was feeling, I couldn't explain it. So I did not go to assembly that day. And then in the evening, the same thing happens. I was too much in pain. So that lady, Sylvia Amoka, wherever you are, kindly wenye mnamjua Sylvia Amoka, she did her KCSE at Friends School, Luhoho Girls. The school is in Lwandeti, in Bungo, in Kakamega County. Kindly, for those who know that lady, kindly munitafutie na munitagie hapo kwa comment section. Nimekuwa nikimtafuta for so long. So nilikuwa nimemtafuta after Juia alitoka nikiwa form 3, kama naenda form 4. So the year I was going form 4, yeye alifanya form 4 2019, mimi nilifanya form 4 2020. Wale wenye tulirushwa 2021. So tukapoteleana hivyo, tulipoteleana hivyo kabisa kabisa, tulipoteleana hivyo. Tulikuja kupatana na yeye 2024. 2024, that is around 4 years, 3 to 4 years around there. So she was my prayer warrior. She used to pray for me. Alikuwa ananiambia usichoke, and she used to encourage me with her life story. Ndio nikaambia Mungu, kama yeye ulimsaidia akapona, mbona na mimi nisipone? I was going through hell, guys. Nilipitia magumu yenye hata siwezi explain. So we were like that, tukaomba. So vile ilifika time ya kwenda dormitory, hakuhesitate. Juu alikuwa amepewa information, hakuhesitate. So Wakati wenye alikuja class, alikuja na mabeshte zake watatu, that is Eva and Val, alikujanga na wao. Guys, those people really helped me. Na sijui nitakuja kuwapata wapi. Sijui tulipoteleananga tu. But Sylvia ndo tulipatana na yeye 2024 mwezi wa 10, na sijui aliendanga wapi. But these two, Val na Eva, I don't know where they are. Tulikuwa tunawaita twini, Val na Eva. So guys, that day akakuja kwa class, akapata nimelala hapa kwa locker and I'm shaking. I'm feeling ile pain yenye hawezi explain. She came and hugged me. Akaniuliza, "What is the problem?" Nikamwambia, "Aki siwezi. I'm just tired. I'm just giving up." Vile nilimwambia I'm just giving up, she started crying. She started crying. Huh? Because she was feeling the pain I was feeling. Yeah? Guys, kupata rafiki mwenye hamjuani, mumekuja kupatania kwa shule, hapo ndo mmejuania. It is so hard. That lady cried. Alilia hiyo siku. Akashindwa hata kuniangalia like atafanya nini. So when alikuwa ananiambia niamke tuende class, namwambia, "Aki sina nguvu. Sina nguvu kabisa." So her friends Eva and Val, they are the one who came and took me to the dormitory. Before tufike dormitory, there was a certain tank there ya maji. So wakati nilikuwa natoka class na so Eva alituacha akafuata Sylvia. So who is this? So Val akakuja akanisupport kutoka kwa class. So kufika pale nje, we find Eva trying to console Sylvia that aache kulia, everything will be okay. So when I reached there, even me, I started crying. We were too much emotional. We were too much emotional. So they helped me nikafika dorm. Mind you guys, huyu msichana, huyu Sylvia, she used to come to check on me every time. Hata kama nimelala, ata make sure before nilale amekuja kuniomba. We have prayed together so that nilale. Ikifika around 10 or 11 atakuja aniangalie. Na unajua at that time watu wamelala, yeye anakuja aniangalie, aone kama niko sawa, then she will go back to sleep. In the morning, juu tulikuwa tunaamka 5, tulikuwa tunaamka 4:30, then tunajiprepare tunaenda class at 5, around at 5 hapo hivyo. So alikuwa anakuja asubuhi ananiangalia kama nimeoga, maji alikuwa ananichotea, uniforms alikuwa ananifulia. Sometimes I could wake up very early nafua uniforms juu sometimes nilikuwa nikiamka asubuhi na feel like mwili iko sawa, but ikishafika hapo masaa moja mwili inakataa kabisa. So she helped me a lot, she helped me a lot. Alinisaidia sana. And from there the school decided that I should go back home to get treatment. And I remember nilichukuliwa nikapelekwa kwa sister ya mamangu Lumakanda, nikapelekwa kwa sister ya mamangu. Huko ndio nilienda nikapelekwa prayers, because since tulienda hosi wakasema hakuna ugonjwa inaonekana. I started going for prayers, prayers, nikienda nikitafutiwa kienyeji nini, and you know hao watu wa kienyeji they can do anything kukukula pesa. So the shit happens and nikaambia Mungu, tenda we fanya kazi yako. So to make the story short, the whole of form 2 I wasn't in school. Mimi nilirudi shule for the whole of form 2 I was not in school. The whole of form 3 I was not in school. But form 2 nilikuwa shule term 1. Term 2 to term 3 I was not in school. Then form 3, the whole of form 3 I was not in school. So nilirudi shule form 3, nilirudi hapo term 3 nikakaa wiki moja. So the moment I went back, nilikuwa nataka kuenda nyumbani, this is when Sylvia came. She was so so emotional when I told her I'm going back home until further notice. I don't know when I will come back because I'm suffering, I'm going through hell. Siwezi kaa hapa, wacha tu niende nikufe wazazi wangu wakiniona. And she cried, akaniambia, "Piuvu, usiende home. We will just gather ourselves and pray. We will include God in this." Nikamwambia, "No, I have to go home.
I have to go. So I insisted on her, then nikaenda nyumbani. Kuenda nyumbani from there guys, nikapata mama yangu alirudi kwa ndoa. So kurudi kwa ndoa huku kwenye tulikuwa kwa my stepdad. Wakati tulirudi huko vitu zilienda vile zilienda, nikaambia mamangu, kama nagonjeka na tunaambia my stepdad ashughuliki, so can we try to go to Nairobi? So mamangu akapanga safari, tuka travel kwenda Nairobi. Guys, kufika Nairobi, my dad venye alitukaribisha kwa hiyo nyumba, like hakuwa anatutaka. So mamangu alikuwa akimuuliza pesa, anasema oh, guys, Nairobi nilitembea kwa madaktari, nilitembea, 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 but nothing happened, sikupona. Nilifika mahali nikaambia mama yangu, there is no need to waste pesa tukienda kwa madaktari wa kienyeji. Nimekunywa hizi dawa mpaka nimechoka, wacha tuachie Mungu atende. So when Sylvia was in school, she used to call me to confirm how am I doing. So we struggled, we struggled, we struggled, we struggled, and I went back again in school in form 3, the last week watu wakitaka kufunga shule. So nikarudi nikafanya exam and ile wakati wenye tulikuwa tunapatiana kwa heri ya mwisho ya shule, we were too emotional. We were too emotional. So at that time nilikuwa nishatoka Nairobi, tumerudi ushago. So unaona ile kesha yenye huwa mnaenda mkivuka mwaka, muende mwaka ingine. So niliendanga hiyo kesha na nikaambia Mungu, nilililia Mungu, nikaomba, nikaomba, nikaomba. And you know when you put your faith to God, uweke kile kitu kwa Mungu, everything happens miraculously. Guys, nawaambia mimi nilipona na sijui hata nilipona aje. Hata mtu akiniuliza, I don't know how to explain it. I don't know. I don't know. But the prayers zenye watu walikuwa wananiombea hata pale shule, they worked and this is how nilipona. So from there tukawa tunaishi vizuri, tukaishi vizuri. So mimi after kurudi shule form 4, that is 2020, after kurudi shule, my mom sikujua ametoka kwa ndoa. So wakati nilikuja half term, term 1, aliniambia niende kwao. Mimi nikaenda kwao, sikumpata. So wakati wa kurudi shule nikampigia simu nikamwambia, mom, uko wapi? Akaniambia nilitravel, nilienda kwa sister yangu. So they were trying to play with my mind. Mi nikaamini. So nikakuja nikarudi shule tena. But when I was at home, tena mambo ikafanyika. My mom, so at that point my stepdad alikataa kunilipia school fees. There is nothing ananisaidia. Hakuna, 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 hakuna. So my mom tena akakaa huko. Wakati nilirudi shule after half term, term 1, tena wakakosana na my dad. Akatoka huko nao akaamua kwenda kuishi maisha yake. So kufika kwao tena vitu zikaharibika. They say hawatutaki sisi, wanataka mama yetu peke yetu, but sisi turudi to our father's figures. So how will you go back to your father figures na ni watu wenye hawajakuwa into your picture? How? So those are the questions my mom alikuwa anajiuliza, na akasema nikichukua watoto nitupe, nitakuja kuwatafuta siku moja, nitakuja kuwahitaji. So my mom just took us na and akatoka huko kwao. So before atuchukue atoke, ya alituchukua akaenda kuanza kuishi kwa rent. Tuliteseka kwa hizo rentals, tuliteseka, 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 tuliteseka. But Mungu ni nani? Mimi nilikuwa nang'ang'ana. I knew how to braid hair, to make hair people. So nilikuwa natengeneza watu nywele wakinilipa na washuka wakinilipa. So there is this time mimi kama niko shule, to make story short, nikielekea kufanya exam, my mom kumbe alirudingi kwao, akatravel akakuja Nairobi na watoto. So kukuja Nairobi na watoto, the shit happens guys. The shit happened. Do you know my dad alikataa wao waingie kwa nyumba na akasimama kwa mlango akawaambia warudi kwenye wametoka. Ati hii haiwezi happen. After kulikuwa na fight before my mom atoke huko akuje wapi? Akuje huku nyumbani. And that fight, it was when I was sick.
Juu mtoto wa sister ya mama yangu, wa marehemu stepfather yangu, alikuwa amekuja kunifight since because vitina, mnaelewa tu vitina za familia, ati ameambiwa mimi nimesema anarukaruka kwa wanaume kama mapanya. So that is the thing that led us to start fighting. Na wacha nikwambie, ukiekelewa kitu kama hujafanya, hata when you are in low, Mungu naye huwa anasimama. So hata mimi vile alikuja kunifight, si kumwachia nafasi, nilimtwanga ile proper, si kumwachia nafasi, and God helped me. Sijui hata nguvu ilitoka wapi hizo siku, guys. So after fight ndio mamangu akadecide kutoka, akaenda kwao tena. Kufika kwao vitu zikakatalika tena, so now akadecide kupanda gari kukuja na watoto Nairobi. But kufika Nairobi vitu zikaenda vile zilienda. My stepdad didn't want them at all, didn't want them to enter the house. So from there nitawaambia what happened. Kindly consider subscribing, liking, share and comment, guys. Until next time, bye bye.